Mafanikio yako kwa adui. Adui anakufanikisha leo, kesho anakuaibisha. Mungu anakubariki leo, kesho kutwa watoto wako na uzao wako wanakula baraka zako, kwa sababu yeye ndiye aliyekubariki. Bwana apewe sifa sana. Ndio uzuri wa baraka za Mungu. Kwa hiyo usibabaishwe na mtu kuanzia leo, hata kama yukoje yukoje, hata kama ana mabilioni ya hela, yeye na wewe hamfanani. Wewe uliye ndani ya Kristo Yesu, hata kama unajiona kwa namna ya kibinadamu hauna chochote, unapitia magumu kwelikweli, lakini wewe ni tajiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Laana ni nini? Laana ni urithi wa watu walio nje ya Kristo. Na wanachorithi ni kitu gani? Ndio hao wanarithi magonjwa, ndio hao wanarithi magonjwa, ndio hao wanarithi umaskini, ndio hao wanarithi kuto kufanikiwa. Kwa hiyo hivi vitu ukiona vimeambatana na wewe kwenye maisha yako, tafuta kujua, inaweza kuwa unaishi kwenye laana. Kwa sababu laana ni mfumo kamili wa maisha ya mtu ambaye yuko nje ya Kristo, na dalili za mtu huyo aliyelaaniwa ndio hizo, magonjwa ya muishi. Useme mbona Ayubu aliumwa, alilaaniwa? Hapana, swala la Ayubu litabaki kuwa la Ayubu. Twende mimi na wewe tunaoishi saa hii. Kwa nini umekutana na hili? Unapaswa kukaa chini na kujiuliza ama kumuuliza Mungu, kwa nini ninapitia haya? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningependa niishie hapa leo somo langu, ingawa ni refu sana, lakini muda utanitupa. Ni refu sana, lina vipengele vingi, ila nikutie tu moyo mpendwa katika Kristo. Mfumo mzima wa baraka na uzima upo kwa Mungu. Usitafute mtu fulani kwa sababu ana jina kubwa, mtu fulani kwa sababu ana pesa nyingi, ukaamini kwamba yeye ndiye atakuwa access, atakuwa njia kipenyo cha wewe kufika kwenye hatua ya kiuchumi. Hapana. Wako walokole sahihi wameamua hata ulokole wenyewe kuuacha, wengine wameamua kuwa wazembe hata kwenye huduma kwa sababu fulani ana hela. Bwana apewe sifa sana. Pesa ni kitu kingine, uzima na baraka ni kitu kingine. Tunapoingia kwenye swala la pesa, kuna mifumo ambayo Mungu ameiweka kumiliki pesa. Tunapoingia kwenye swala la kiroho, kuna mifumo Mungu ameiweka ili usimame kiroho. Kwa hiyo usiumbishwe imani yako kwa sababu ya pesa. Wewe ni tajiri, ni kwamba tu hujaelewa utajiri uko wapi na nani anayekuletea, lakini sisi ni matajiri wote tulio kwenye mfumo wa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa sana. Na tuna wingi wa siku, tuna ustawi. Swala la mambo mengine mengine, hiyo itakuwa ni Biblia ilivyosema, watakaokataa kutii na kusikia sauti ya Mungu, hao ndio watakutana na hayo mengine. Lakini sisi tunaofika imani mwa Bwana kila itwayo leo na kuweza kulitukuza jina la Bwana na kuliinua, basi hakika sisi ni matajiri. Tusimame tuweze kuahirisha ibada yetu.